Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asanteni sana kwa ujumbe mzuri. Alikiba, tafadhali panda jukwani.
Thank you so much. Sensa oye! Yeah, baba.
Piga makofi mengi kwa Alikiba. Bado atarejea kutumbuiza, huyu haondoki leo.
Sasa nimlete simlete? Nimpandishe simpandishe? Diamond Platnumz.
Ya makofi mengi kwake Diamond Platnumz.
Shukuru sana. Ilikuwa ni salamu tu, hiyo salamu tutarudi kuendelea.
Atarudi kama anavyosema mwenyewe, atarudi yeye Diamond Platnumz, lakini pia atarejea Alikiba. Dodoma oye! Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 oye!
Naomba tukae.
Sensa oye! Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Sensa Tanzania, Mheshimiwa Khalid Mohamed, Mwakilishi wa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Waziri katika ofisi hiyo ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wabunge wote mliopo, Mheshimiwa Philip Mangula, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wote wa serikali katika ngazi mbalimbali za mamlaka kutoka serikali zote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makamishna wa sensa na makaazi kwa mwaka 2020-2022, dada yetu Anna Makinda na ndugu yetu Balozi Mohamed Haji Hamza, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia idadi ya watu duniani na wadau wengine wa maendeleo mliopo, wajumbe wa bodi management ya wafanyakazi ofisi za takwimu za serikali zetu mbili, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wetu wa dini, viongozi wa kimila na machifu wenzangu, wawakilishi wa asasi za kiraia na wageni wengine waalikwa, ndugu zangu, watoto wangu, wasanii na wanahabari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, niendelee kuishukuru Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ikiongozwa na mwenyekiti wake Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Abdallah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu la kuzindua mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ninawashukuru sana. Nashukuru pia wageni wenzangu waalikwa pamoja na wale wote wanaofuatilia tukio hili mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Uamuzi wenu wa kuwepo hapa na kufuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari ni ishara ya kutambua umuhimu wa zoezi la sensa kwa ustawi na maendeleo ya taifa letu. Hivyo nawashukuru na hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, Kama ambavyo tayari imeelezwa, zoezi la sensa linahusisha ukusanyaji wa taarifa muhimu kwenye nchi kuhusu idadi ya wananchi, jinsia zao, umri wao, shughuli zao na pia makazi yao, mahali yalipo na hali yake. Na zoezi hili sio geni kwetu, limekuwepo duniani tangu karne na karne. Katika kuthibitisha hilo, suala la sensa linatambulika kwenye dini zetu zote mbili, na tumesikia viongozi wa dini hapa wakiyasema vizuri sana. Kwa hiyo hii inadhihirisha kuwa sensa imekuwepo duniani kwa muda mrefu. Hapa nchini tumesikia sensa ya kwanza rasmi ilifanyika mwaka 1910 wakati wa utawala wa Ujerumani ili kufahamu nguvu kazi iliyopo nchini. Hata hivyo, sensa ya kwanza ya kisayansi ilifanyika mwaka 1967 baada ya nchi zetu mbili kupata uhuru na kuungana kuwa taifa moja. Tangu wakati huo nchi yetu imekuwa na utaratibu wa kuendesha zoezi la sensa kila baada ya wastani wa miaka 10 au mwongo mmoja, na huo kimsingi ndio muda uliokubalika kimataifa. Na katika hilo itakumbukwa kuwa mara ya mwisho nchi yetu ilifanya sensa mwaka 2012. Ndugu zangu, lengo la zoezi hili la sensa kama ambavyo tayari nimeeleza ni kufahamu idadi ya watu katika nchi, mahali walipo, jinsia yao, rika lao, elimu yao, hali zao, ajira zao, shughuli mbalimbali wanazofanya na pia makazi na ubora wa makazi wanayoishi, mahali yalipo na hali yake. Taarifa hizi kwanza zitatusaidia kufahamu wastani wa ongezeko la idadi ya watu katika nchi na pia hali ya uhamiaji, yani migration. Kwa mfano kutoka vijijini kuja mjini, lakini hata waliotoka nje kuhamia kwetu. Taarifa za sensa zitaiwezesha nchi kutambua hatua mbalimbali za kimaendeleo. Mathalan, sensa ya mwakani itatusaidia kupima maendeleo yaliyopatikana tangu kufanyika sensa ya mwisho ya mwaka 2012. Zaidi ya hapo, itatuwezesha serikali kuandaa sera, mipango mipya ya maendeleo ya muda mfupi, wakati na muda mrefu, na jinsi ya kuitekeleza, na pia kufuatilia na kupima utekelezaji wa mipango hiyo. Sensa pia itatusaidia serikali kufanya maamuzi kuhusu ugawaji wa rasilimali kama ilivyosemwa hapa, ugawaji wa rasilimali za taifa na kupeleka huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo afya, elimu, maji, umeme, ujenzi wa miundombinu kwenye maeneo mbalimbali kulingana na idadi ya watu na mahitaji ya maeneo hayo. Ni ukweli kuwa kama huna hesabu au takwimu sahihi, huwezi kugawa rasilimali na kutoa huduma kwa haki, uwiano na inavyopaswa zitolewe. Huwezi kushughulikia changamoto ya ajira endapo hujui ama huna taarifa au takwimu sahihi za watu wasio na ajira. Huwezi, kama nilivyosema, kupeleka huduma zozote, kushughulikia matatizo ya watu wenye mahitaji maalum kama vile vile huna idadi ya watu hao wenye mahitaji maalum kama wazee na watu wenye ulemavu. Ndugu zangu, mbali na serikali, taarifa za sensa zinatumiwa pia na jumuiya za kimataifa, sekta binafsi na asasi za kiraia kufanya maamuzi mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa mfano, wafanyabiashara na wawekezaji hutumia taarifa za sensa kufanya maamuzi ya aina ya biashara na uwekezaji, wawekeze wapi na kwa kiasi gani. Aidha, kikanda na kimataifa, taarifa za sensa zinatumika kupanga, kufuatilia na kupima utekelezaji wa sera, mipango, mikakati na programu mbalimbali za kimaendeleo. Taarifa za sensa vile vile hutumika na watafiti wengi wa ndani na nje ya nchi kama misingi ya kufanyia tafiti nyingine mbalimbali.
Na ndiyo maana tunasema sensa ni maendeleo, na tunaomba watu wote wajiandae kuhesabiwa, na tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe huko ili tuweze kuhesabiwa. Hata hivyo, ndugu zangu, ili sensa iweze kukidhi mahitaji ya kufanikisha malengo yote hayo, ni lazima ishirikishe watu wote. Kama mnavyofahamu, tofauti na mazoezi mengine kama vile uandikishaji wa wapiga kura na utoaji wa vitambulisho vya taifa, zoezi la sensa linahusisha watu wote watakaokuwa wamelala ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamkia siku ya sensa. Hii ndiyo tabia pekee yake ya zoezi hili, kwamba watahesabiwa wale tu kwa wakati huo wako ndani ya mipaka ya nchi yetu. Kwa maana hiyo, kuna umuhimu mkubwa wa kuwahamasisha wananchi kushiriki zoezi hili. Ndugu zangu, kumekuwa na hoja la kwa nini Tanzania iingie kwenye zoezi hili na kutumia fedha zilizopangwa kwenda kwenye zoezi hili. Nimekuwa nikiona hoja hizo zikipitapita zikiulizwa. Sababu ni kwamba kama tunaweza kufanya wenyewe na kupata idadi yetu, kwa nini tutumie idadi inayotolewa na vyombo vingine mbalimbali vya kimataifa duniani? Kwa sababu unapopanga mipango na kuweka idadi ya watu, lazima uweke chanzo umekipata wapi. Inapendeza zaidi ukisema chanzo ni sensa iliyofanywa Tanzania mwaka fulani, kuliko kusema chanzo ni taasisi fulani iliyotoa taarifa hizo.